Hebu vuta picha. Jamaa anaruka ukuta wa ikulu, anaingia ndani na kupenya mpaka chumbani anakulala Mheshimiwa Rais bila kushtukiwa na mtu yeyote wala kamera. Ghafla, mheshimiwa anashtuka usingizini na kukuta kuna mtu amekaa pembeni ya kitanda chake. Unaona kama haiwezekani, si ndivyo eh? Ungana nami nikufahamishe kisa kimoja cha jamaa aitwaye Michael Feigan alijipenyeza mpaka chumbani kwa malkia bila kushtukiwa na walinzi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Michael Feigan aliruka ukuta mrefu wa ikulu ya Buckingham yaliyopo makazi ya Malkia Elizabeth wa pili na kisha kuingia mpaka chumbani kwa malkia. Ishu ilianza majira ya saa 1 asubuhi, Julai 9 mwaka 1982, ambapo kwa ustadi mkubwa jamaa huyu alikwea kwenye fensi ndefu yenye urefu wa mita 4.3 akarukia upande wa ndani wa ikulu. Walinzi wakiwa hawana hili wala lile, jamaa alijipenyeza mpaka kwenye paa la jengo hilo upande wa nyuma, akapanda na kufanikiwa kuingia ndani kwa kupitia dirishani. Wakati hayo yakiendelea, walinzi walikuwa wakirandaranda nje ya ikulu, wengine wakiwa na silaha nzito. Baada ya kufanikiwa kuingia ndani, Michael alianza kurandaranda huku na kule, akishangaa mandhari nzuri ya jengo hilo. Akaingia mpaka kwenye ofisi ya malkia na kukalia kwenye kiti cha enzi akipumzika. Akawa anaendelea kushangaa kila alichokiona. Mara pap, akaona chupa ya mvinyo mweupe ambao hunywewa na malkia. Akachukua glasi na kuimimina. Akawa anaendelea kuburudika huku akishangaa mandhari. Katika kupita pita, mara akatokeza chumbani kwa malkia, akanyata na kuingia. Akawa amekaa pembeni, anamtazama Malkia Elizabeth jinsi alivyokuwa akikoroma. Jamaa akanogewa kumwangalia malkia akiwa amelala, na yeye akakaa pembeni ya kitanda na kutulia kimya kabisa huku akiangalia uso mzuri wa malkia. Ghafla, malkia akazinduka usingizini na kukuta kuna chapa nyingine ngeni chumbani kwake. Akakurupuka na kutoka mbio kuwafuata walinzi ambao hawakuwa na taarifa kwamba kuna njemba iliingia hadi chumbani kwa malkia. Muda mfupi baadaye, askari wengi na walinzi wa ikulu walimweka jamaa huyo chini ya ulinzi na kumtoa nje msobe msobe, huku kila mtu akishangaa jamaa aliwezaje kupenya mpaka ndani. Kwa bahati nzuri, sheria za kipindi hicho hazikuwa zimeainisha kwamba kuingia ikulu bila ruhusa ni kosa kisheria. Jamaa kashtakiwa kwa kosa moja tu la kuiba mvinyo mweupe wa malkia na kunywa, shtaka ambalo baadaye lilitupiliwa mbali. Mahakama ikaamuru jamaa achunguzwe akili zake kama alikuwa timamu. Akapelekwa hospitali, lakini baadaye aliachiwa huru. Huku nyuma msala ulibakia kwa walinzi wa ikulu. Maafisa kadhaa wakafukuzwa kazi kwa uzembe, kwani kama Feigan angetaka kumdhuru malkia, ni dhahiri hakukuwa na kipingamizi. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.